Leo nataka kuzungumza na wewe moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye mahusiano. Na kitu hiki wengi ukipuuza wasijue kwamba kina nguvu sana katika kuimarisha mahusiano ama katika kubomoa mahusiano yao. Kitu hiki ni mawasiliano. Narudia tena, mawasiliano. Jitahidi muwe na mawasiliano kwenye ndoa yenu ama kwenye mahusiano yenu. Mahusiano mengi yamekosa mawasiliano. Ninaposema mawasiliano nina maana gani? Wanandoa ama watu ambao tayari mko kwenye relationship, lazima muwe na wakati ambao mnaweza mkakaa pamoja mkazungumza mambo. Narudia tena, muwe na muda mzuri ambao mnaweza mkautafuta ama mkautenga mkazungumza mambo. Ukamuuliza mpenzi wako, kitu gani kwangu hupendi? Akikueleza na yeye akakupa nafasi akauliza, na wewe kitu gani hupendi? Na wewe ukaeleza. Kwa kufanya hivyo mnaimarisha kitu kikubwa sana na mnaleta afya ya mahusiano yenu. Sasa mahusiano mengi hayana mawasiliano. Kila mtu kinachomkera amekaa nacho moyoni mwake, hana muda wa kueleza na hapewi huo muda. Kwa kila mtu ana vitu vyake moyoni. Kuna moto unaendelea ndani yake, lakini hana muda wa kukaa na mwenza wake ama na mpenzi wake wakayajenga ama wakayazungumza. Sikiliza nikwambie, mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Na hasa hili tatizo wanalo sana wanaume. Wanaume wengi anaporudi nyumbani anafika ni mkali, yani unaona anafika tu tayari ni mkali, ameshajiwekea, yani hataki kusogelewa. Nanielewa? Kwa madai kwamba amechoka kazini, kwa hiyo anahitaji kupumzika, hana muda wa kumsikiliza mke wake kitu gani anataka kuzungumza. Kwa hiyo mke wake anapojaribu kumsemesha ni mkali kama mbogo, hashikiki. Lakini kumbe kwa kufanya hivyo huyo mke wako kuna watu watampa nafasi ya kumsikiliza. Moja ya vitu wanawake tunahitaji ni kusikilizwa. Hata kama tunachoongea unadhani hakina maana kwako, lakini tunahitaji kusikilizwa. Wanawake wanapenda kusikilizwa. Haijalishi anaongea point ama anaongea pumba, lakini mwanamke anapenda umuonyeshe kwamba unamsikiliza. Sasa wanaume wengi wamekosa hii kitu, hawana muda wa kusikiliza wapenzi wao. Wengine kwa madai kwamba mke wangu anaongeaga tu pumba, lakini hizo hizo pumba kuna watu wanampa nafasi ya kumsikiliza na pumba zake. Wengine kwa madai kwamba amechoshwa na kazi. Wengine kwa madai kwamba ni muda wake wa kupanga mipango, kwa hiyo hahitaji kuchoshwa. Lakini hujui kwamba hata ungepanga mipango, amani isipokuwepo hiyo mipango ni kazi bure. Furaha isipokuwepo ni kazi bure. Kwa hiyo tujitahidi wana ndoa ama watu tuliopo kwenye mahusiano kuwa na mawasiliano. Na wewe mke wako, na wewe mwanamke uwe na muda wa kumsikiliza mme wako. Vitu gani vinauchosha moyo wake? Vitu gani vimesumbua moyo wake? Kuna kitu ambacho huwa wanawake hatujui. Wanaume wanapokuwa kwenye pilika za kutafuta riziki ama wanapokuwa kwenye kazi zao, wakati mwingine wanakutana na mambo magumu sana ambayo yanawavunja moyo, yanawashusha moyo. Kwa anatamani anapofika nyumbani akutane na mapokezi mazuri, akutane na matulizo. Nikisema matulizo unanielewa? Yaani anatoka kule ana stress, amechoshwa. Anapofika nyumbani akutane na utulivu. Yaani akutane na maneno yanayomtuliza moyo. Sio ametoka kule amelaluliwa, akija nyumbani anajeruhiwa. Hilo ni tatizo. Anatoka kule amejeruhiwa, akija nyumbani anavurugwa. Sasa mwisho wa siku hii ndoa lazima tu itaingia migogoro. Hii ndoa lazima itakosa furaha. Wanaume kule kazini wakati mwingine wanakutana na mambo mazito sana. Anapofika nyumbani wakati mwingine anatamani apokelewe na maneno ambayo yatamfanya asahau yale machungu. Sasa anapofika tu wewe unamwambia, nilipiga simu yangu hukupokea, ulikuwa kwa wanawake wengine. Kumbe wakati huo alikuwa anahangaika, amelemewa na kazi, anatafuta pesa ili tu familia iweze kuishi, ili mambo ya familia yaweze kwenda vizuri. Wewe anarudi unamwambia ulikuwa na wanawake wengine, ndio maana ulikuwa upokee simu. Ndio maana wakati mwingine wa baba wengine akishindwa kujitetea, mwisho anaweza akakupa zawadi ya kibao kimoja tu ili utulie. Mnanielewa wanawake? Utaniambia Pastor leo nataka kusema nini? Vitu hivi ni vidogo, lakini kweli ndivyo vinavyobomoa mahusiano yetu. Hebu tujitahidi kulinda hivi vitu vidogo vidogo, mnanielewa eh? Na wewe baba, ikitokea umechelewa kupokea simu ya mke wako ama umechelewa kurudi nyumbani, mwambie, mpe taarifa. Usiseme kwa nini hukunipigia simu. Kuna wababa nao wana kiburi. Yaani anataka hata kama yeye anachelewa kila siku apigiwe simu. Kwa wapi mbona unachelewa? Kwa nini wewe usitoe taarifa kwamba mke wangu kuna mambo yamejitokeza, kwa hiyo leo nachelewa kurudi?
Una wajibu pia na wewe wa kutoa taarifa kama kweli unaheshimu ndoa yako na unamheshimu mke wako. Lakini wababa wengine anataka yeye ndo aulizwe tu. Hapana, huwa haiko hivyo. Kwa anaporudi unakuta baba ni mkali. Kwa kufanya hivyo tunabomoa ndoa zetu. Lakini kama tutajenga utaratibu wa kuwa na mawasiliano mazuri. Mimi kama wewe ni baba umechelewa kazini, unafanya mawasiliano na mke wako. Mke wangu nachelewa leo, kuna 1 2 3. Kuna mabadiliko yoyote, naye mke wako anakwambia mme wangu kuna hiki na hiki. Yaani jengeni urafiki jamani. Mahusiano ni urafiki. Unajua kuna watu mahusiano yao ni kama vile baba na watoto. Unajua kuna tofauti kati ya mahusiano ya kifamilia na mahusiano ya kimapenzi. Hebu tujenge urafiki kwenye mahusiano yetu. Sometimes mkipata muda chezeni pamoja, mrukeruke pamoja. Hiyo ndo mahusiano yananoga, ndo raha ya mahusiano. So mnaenda tu kiafande afande humo ndani, na wakati hata kozi zenyewe za jeshini hamjawahi kupitia. Yaani kuna watu mahusiano yao yanaenda kikamanda kamanda tu. Hapana. Lazima tujenge urafiki. Kuna wakati wa kucheza pamoja, kuna wakati hata wa kutaniana, unanielewa? Hayo ndio mahusiano. Sio kila mtu yuko serious humo ndani, hapana. Hebu imarisheni mawasiliano na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Nawapenda sana. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka ABC Mount Zion, tuko Mpiji Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Nawapenda, muwe na mahusiano mazuri. Yesu awalinde, Yesu awatunze. Amen.